Jumamosi nzuri kabisa tarehe 9 mwezi wa 10 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Poulsen asema tutapindua meza Benin. Habari nyingine nasema Twiga Stars Tanzanite uwembe ule ule. Habari nyingine katika gazeti nasema shindano la Misibaa laja, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Dullah Mbabe atamba kumpiga Katompa, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simbu ashindwa kutamba riadha taifa. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Simba yajifungia kuisoma Galaxy Jwaneng, yapata baadhi ya majina ya nyota wake, wana matarajio makubwa ya kwenda kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Stars ilikosa bahati, asema Poulsen, ni licha ya kumiliki mpira na kutengeneza nafasi nyingi, lakini wakashindwa kuweka mpira wavuni, hivyo kocha anasema walikosa bahati. Mbappe asema hana tatizo na Neymar. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema nyota Twiga Stars wampa kocha jeuri, watumia Aisha Donisia kuisambaratisha Malawi fainali ya COSAFA leo. Habari nyingine nasema Zulfa amfunda Dullah Mbabe, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Man United Man City dimbani leo. Ni timu za soka za wanawake Manchester United na Manchester City zinatarajiwa kupambana leo katika michezo ya ligi ya wanawake huko Uingereza. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Nandi Patoranking kuja na kitu, habari kamili katika ukurasa wa 12. Haya ndiyo machungu ya Bimwenda ya kuyajua, basi nunua gazeti lako ili ujisomee katika ukurasa wa 13. Kilavi Cup kuanza Oktoba 17. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nyota Twiga Stars wampa kocha jeuri. Na habari nyingine nasema Stars bado ina nafasi, ni wakiwa wametua salama huko nchini Benini kupambana na timu hii ya Benin wakitaka kupindua meza katika kufuzu kombe la dunia 2022 huko nchini Qatar. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yaondoka Dar es Salaam. Nuno ajificha kwa wachezaji wake. Hakuna shaka kuhusu hilo kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja kila siku, tunajiandaa na wachezaji wote wana imani na mimi hasa kwa mbinu zangu. Habari nyingine nasema Jack Wolper kuwashtaki wanaomsema mtoto wake. Habari nyingine nasema Jwaneng Galaxy watishia nyau Simba. Twiga Stars kumaliza kazi dhidi ya Malawi leo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inayosema kwa silaha hizi Simba mbona fresh Afrika. Makocha watusua. Ni mchezo utakaopigwa tarehe 17 mwezi wa 10 2021, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa huko nchini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wana robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Habari nyingine nasema Pila Ramzamilu la mkuna beki Ulaya. Ni kufuzu kombe la dunia Tanzania versus Benin mwisho kesho Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Stade de la Mati. Habari nyingine nasema Morrison arudi na moto wake. Mo Salah kubebwa Mbappe akiondoka. PSG inatarajia hesabu hizi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Twiga Tanzanite kazi iendelee.
Na habari nyingine nasema Nabi apanga jeshi upya, awapa kina Mayele mechi mbili, azitaka sita mikoani. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea, watakipiga Ligi Kuu Tanzania Bara na KMC tarehe 19 mwezi wa 10 2021 katika uwanja wa Majimaji huko Songea. Kufuzu World Cup Jumamosi, Andorra versus England saa 3:45 usiku. Tumalizie na gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema Modewji mwagia mamilioni mastaa Simba. Mafia Simba amrahisishia kazi Gomez, awasoma wa Botswana nje ndani. Nabi aligeukia jembe jipya Yanga, aliongezea makali. Na habari nyingine nasema mastaa 14 wampasua kichwa Gomez Simba Sports Club. Ni wale ambao wameenda katika timu za taifa, sasa akiwa anajiandaa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, ndiko kuna kumuumiza kichwa kwa sababu baadhi ya wachezaji hawapo. Ishu ya ubingwa bara, Makambo aionya Simba. Na habari nyingine nasema Poulsen amuongeza kiungo Yanga Taifa Stars. Newcastle itakuwa kama PSG Man City. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.